Hello, habari zenu, karibuni katika kipindi cha leo. Mada ya leo nitazungumzia ndoto ambayo ukiota basi jua hivi karibuni utapokea pesa. Je, unataka kujua hiyo ndoto ni aina gani? Na imani kubwa uko tayari kusikiliza hiyo ndoto ni aina gani. Na wewe ni mgeni katika channel yangu, basi tafadhali angalia chini ya video, utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Asante. Itakuja kengele pia nayo na kuomba bonyeza ili uweze kupata vipindi vyangu kila wakati. Leo nitazungumzia kuhusiana na ndoto. Ndoto kila mtu inapendeza aote. Kama wewe katika maisha yako hauoti ndoto, basi utakuwa na matatizo ya kinyota. Nyota yako itakuwa na shida. Na wakati mwingine ndoto huja katika maana mbili tofauti. Kuna ndoto ambazo hauleta siri katika maisha yako, lakini kuna ndoto ambazo unaota kulingana na mawazo, fikra ama mahala ambapo wewe uishi. Leo nataka nikusimulie kuhusu ndoto ambayo itakupa wewe siri ama itakupa wewe maono ya mbeleni kulingana na maisha yako. Yaani itakupa siri ya maisha yako ya mbele, haijalishi iwe siri ya siku moja ama siku mbili ama wiki, lakini itakupa taarifa mapema. Ndoto hii ni ndoto ya chooni, ni ndoto ya kinyesi. Kama itatokea umeota ndoto na hii ndoto ambayo umeota unaona unakutana na choo kichafu kama hivyo unavyokiona hapa, basi wewe ujue hivi karibuni utapokea pesa ama utapata pesa. Haijalishi pesa aina gani, iwe kubwa iwe ndogo, pesa ni pesa, lazima utapokea pesa hivi karibuni. Hazitopita siku 7 hujapata pesa yote katika maisha yako. Kwa wakati huo ambao umeota hii ndoto. Na wakati mwingine mtu anapokuwa anaota ndoto hii anakuwa anajisikia vibaya, maana asili yake inakuwa unapokwenda choo, kila choo ambacho unafungua unakuta choo ni kichafu, unakuta choo kinakuwa na kichefuchefu cha hali ya juu. Yaani kila unapofungua unakuta pachafu, unataka kujisaidia unashindwa. Wakati mwingine unaona ukutani umeshika mavi. Kwa hiyo ukiota hivi usijisikie vibaya, ni tafsiri kubwa. Mkono wako utapokea pesa, haijalishi iwe kwenye biashara zako, iwe katika shughuli zako, iwe kwa kupewa, lakini utapokea pesa. Na inawezekana ulishaiota ukapokea, lakini hukujua kama ulipewa taarifa. Na leo utakapoota, kuanzia leo, na imani kubwa utasubiria maana yake kwa umakini ili uprove ni kweli bibi alichoongea kilikuwa na maana, lakini mimi nakupa maana halisi ya hii ndoto ambayo kila utakapokuwa ukifungua milango unakuta choo kichafu, huwezi kujisaidia. Hiyo ndiyo tafsiri ambayo nakupa mimi kwa siku hii ya leo. Na kuna ishara nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe ama kukupelekea wewe ama kuhisi kwamba hivi karibuni utamiliki pesa, haijalishi ni pesa za aina gani. Kama ninavyosema, kama utakwenda sehemu wewe huna mtoto wala mke wako hajajifungua ama wewe mwenyewe mwanamke hujazaa mtoto, lakini unakwenda katika nyumba yoyote ile yenye mtoto, katika kumsalimia ile unampokea mtoto, hazijapita hata dakika 10 akajinyea katika nguo zako, basi jua utapokea kipato hivi karibuni. Usikasirike kabisa, Usikasirike kabisa. Kwa hiyo hii itakuwa ni ishara nzuri kwako. Hata kama unasafiri ikatokea kitu kama hicho, ukabeba mtoto wa mtu ikatokea hivyo, basi jua hivi karibuni mkono wako utapata pesa. Inashangaza sana kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi chooni ni mahala ambapo wanapachukia na hawapapendi. Hakuna mtu ambaye anapapenda chooni jamani. Chooni ni sehemu ambayo watu wanaichukia kupita maelezo. Kwa hiyo ni basi tu wafanyeje, unakuta mtu anaenda, ni lazima aende. Kwa leo mimi naishia hapa na imani kubwa umefurahia.